Haleluya! Mambo machache ningetamani tuweze kuzungumza kwa habari ya kufungua baraka. Unajua baraka ni jambo ambalo la kuchukua muda mrefu kuweka misingi yake. Tukijifunza kwa habari ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tutaweza kuona ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni anamsikiliza zaidi Mungu. Ibrahimu alivyomsikiliza Mungu kwa habari ya kutoka pale kwenye nchi anayokaa aende kwenye nchi nyingine, haikuwa jambo rahisi, lakini alikubali na aliamini. Unajua kitu ambacho kinatusumbua miaka ya sasa ni katika kule tunasema ku trust process, kuamini njia utakayopita mpaka kwenda kufanikiwa. Kama umefundishwa na mtumishi wa Mungu, pita njia hii na ina majibu, ni vyema ukasikiliza, kwa sababu neno la Mungu linasema itakuwa utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza na kufanya yale maagizo yote nayokuagiza, ndipo utakapofanikiwa, katika kitabu cha Kumbukumbu ile sura 28. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya mtu kwenda kufanikiwa, kuna mtu mwingine anashindwa kufanikiwa kwa sababu hana direction sahihi ya kimungu, yaani hana hata neno la kumpush, la kumsogeza. Sasa ukijaribu kuangalia ndani ya familia zetu, labda kuna kifungo ambacho kilimshika baba na akikutoka ni mpaka kilimuua. Labda kilimshika mama, akikumtoka mpaka kilimuua. Sasa wewe unaponyanyuka, wewe ambao unatamani ufanikiwe, huwa inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana ni lazima uweze kusikiliza pia mtumishi wa Mungu anasemaje, mtumishi wa Mungu mwenye ufunuo kwa habari ya maisha yako, ambaye anaweza kuambia pita njia hii, kwa sababu huku usipite, kwa sababu hata Isaka akataka naye kushuka kwenda Gerari. Maandiko yanasema kwamba ile Mwanzo sura 26, Isaka aliona njaa ilitokea kuliko ile ya Ibrahim baba yake ambayo ilikuwa imetokea. Akataka kushuka naye akimbilia hata Misri huko, aende naye akatafuta chakula. Mungu akamwambia usiende popote, baki katika nchi hii nami nitakubariki. Mwaka ule ule, maandiko yanasema 11 na 12, mwaka ule akalima akapata 100 kwa kipimo kimoja. Inamaanisha kwamba ukipata neno sahihi, basi unaweza kufanikiwa hapa duniani. Haleluya.